Hapa Kawe jijini Dar es Salaam, nilipomtembelea rafiki yangu mwimbaji mkubwa Yona Abihud.
Maeneo ya Uzimani panaitwa
Uzimani. Hapa ni Uzimani, hapa panaitwa Uzimani Kawe. Basi unaishi eneo salama sana.
mimi nimelibadilisha ni sisi watu wa Uzimani, lakini wanaita Mzimuni.
Linaitwa Uzimani. Ibana, jamaa anaishi Uzimani. Mzimuni.
Yani kwa ni Uzimani.
Ibana, sio Mzimuni tena, kuanzia leo ni Uzimani. Okay. Unazungumziaje kwa swala la sasa hivi kwamba vijana wanaonana na mabinti Facebook, wanaonana mtandaoni, wanaonana wapi? Baada ya hapo siku mbili tatu wametangaza ndoa. Unafikiri huwa kuna matokeo gani hapo baada ya experience yako? Umekuwa ndoa una ndoa miaka 15 si haba.
Niseme hivi kwanza, nitoe tu pole kwa hao watu ambao wanakutana kwenye mitandao. Sio jambo zuri sana, kwa sababu nikienda kwa msingi wa imani yangu, mimi nimeambia mke mwema kutoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa hiyo bwana ndo anakupa mke.
Yani haitoki Facebook. Mke mwema kutoka kwa
Nyosha, kuna watu wana imani tofauti hapo. Unaposema mke anatoka kwa Bwana, unamaanisha kama Bwana ndo anatoa mke?
Namaanisha kwamba Mungu ndo anayekuelekeza.
Yes, mtazamaji umesikia, Mungu anakuelekeza kwa imani ya huyu bwana, huyu mtumishi huyu hapa hivyo.
Kwa imani yangu mimi.
Ehe.
Ya sasa, na ndoa nyingi za kwenye mitandao nimeshuhudia huwa hazidumu. Watu wanachumbiana huko, wanaoana, wanaishi kwa muda mchache tu kwa sababu wanakuwa hawajafahamiana wala sura hawakuonana. Umeona? Basi zinakuwa na shida sana.
Nimekuelewa sana. Na mtazamaji umeelewa, kama wewe ni binti utakuwa unapata message ya nini. Inawezekana kuna vijana wanajaribu hata kukudate lakini wewe hauko makini. Sisi lengo letu ni kukwambia kale na sasa, kwa hiyo uwe macho. Yona, nina swali moja la kizushi ambalo nataka ujibu, yani bila kupepesa macho wala kumuunya maneno. Wewe ushawahi kumpiga shemeji?
Kumpiga shemeji, niliwahi kumpokea.
Ushawahi kumpiga shemela? Uliwahi kumpokea? Haujawahi kumpiga?
Niliwahi kumpokea.
Wewe ushawahi kupigwa na shemeji?
Hapana. Ila aliwahi kuninunia.
Aliwahi
Aliwahi kuninunia.
Ikitokea shemeji amekuudhi, wewe unachukua hatua gani?
Ikitokea shemeji ameniuzi, huwa ninakasirika kwanza.
Baada ya kukasirika?
Baada ya kukasirika afu naondoka eneo la tukio.
Ni sawa kabisa. Wewe ushawahi kumchiti shemeji?
Swali gani hayo bwana?
Yeah. Jamaa ni mtumishi, si unajua tena ni mtumishi alalani, si unajua tena. Basi ni vizuri sana. Una ushauri gani kwa vijana ambao wana ndo kwanza wanaibukia, wanaona mambo ya mapenzi wanaoibukia, kwa hiyo hawajui, inawezekana hawajapata hata nafasi ya kukaa na wazazi wao nyumbani, lakini neno lako moja liweze likaokoa likawafikisha sehemu, wakaendelea vizuri na wakawa na angalizo kabisa vizuri.
Labda niseme hivi kwamba wasikurupuke kwenye mapenzi. Mapenzi ni swala pana sana. Sio kama mtu ambaye anaweza akalichukulia tu kwamba labda mapenzi ni ile hali ya kuwa na mtu tu kimahusiano na nini. Mapenzi ni issue pana sana.
Pana sana.
Pana sana kuliko ambavyo unaweza kufikiria.
Mwambie mtazamaji pana sana.
I say mapenzi ni issue pana sana. Sio issue ambayo wewe unaweza kuichukulia kirahisi rahisi tu, ni issue pana sana.
Mtazamaji, nafikiri umesikia kwa watu ambao wana experience na ndoa. Kwa kale na sasa amesema tofauti ipo kweli. Kwa hiyo cha msingi ndio hivyo kwamba ni mambo mapana, sio vile wanavyofikiria vijana wa leo, siku mbili tatu katangaza ndoa, siku mbili tatu kaachika. Yona, neno lako la mwisho na nini unataka kumwambia mtazamaji sasa?
Labda niseme tu hivi kabla hilo neno la mwisho kwamba ndoa nyingi, vijana wanaingia kwenye ndoa nyingi kwa sababu ya mkumbo kwa sasa hivi. Sawa? Unakuta kijana kwa sababu kaona fulani alioa, afu kwenye harusi yake yule mtu bwana alipata zawadi nyingi sana. Kwa hiyo naye kwa sababu ya ule uvivu wa kufikiri anapenda zawadi.
Napenda zawadi.
Mtu anaamua kuoa.
Hapendi mke, anapenda zawadi.
Anapenda. Cha kwanza anafikiria kwanza nikioa nitapata 1 2 3.
Usipende zawadi.
Ndio, yes.
Kitchen party mzee. Alafu nyingine inaitwa nini?
Mama mdogo ataleta nini?
Ndio.
Baba ataleta friji, shangazi sio ataleta nini?
Ndio. Kamati italeta hiki.
Kwa hiyo tayari nitakuwa nimeshaenea nyumbani kwangu.
Si pendo la ndoa.
Mtu anaenda kwa ajili ya kupata vitu. Sasa tumeona ndoa nyingi baada ya mtu kupata vitu huwa zinavunjika. Kwa nini hazikai?
Hazidumu.
Siku mbili honeymoon amerudi, ndoa imevunjika. Tayari mtu amepata alichokipata, basi na maisha yake mengine yanaendelea.
I say. Yanaendelea.
Yeah. Na kitu kingine, kwa dada zetu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kuchoshwa. Sijui utanielewa?
Kuchoshwa na nini?
Kuchoshwa na safari yao ya maisha. Mtu anaweza kaona labda yes, umri umekwenda, kwa anaona hivi kweli mimi niondoke duniani hata kweli hata ile historia sijaweka kwamba na mimi nilikuwa na mume.
Umri.
Hapana. Na Kuna wengine wako kwenye familia wanajisikia vibaya kuona bado wako nyumbani na miaka 35 na kitu bado yuko nyumbani, mtoto wa kike anajisikia vibaya.
Hapo nimepata swali. Ina maana ni wadada peke yao ndo wanaweza kufanya hivyo kulingana na umri. Wanaume haiko hivyo?
Kwa wanaume sio sana, kwa sababu mwanaume anaoa, dada anaolewa.
Kwa mwanaume hapitwi na muda.
Mwanaume anaoa, dada anaolewa. Mwenye uwezo wa kumwambia mtu kwamba nataka kuoa, kukuoa ni mwanaume. Na mwanaume akiamua, sawa, ndoa ipo.
Okay. Muda wote anaamua.
Lakini mwanamke hata akilazimisha, mwanaume kama hajataka, ndoa hamna.
Nimepata kitu hapo. Kwa nataka kuniambia kwamba muda mwingine wanafanya hivyo kama kutoa nuksi.
Wanafanya kama kutoa, yani ile notice tu. Umeona kwamba watu watanionaje, wadogo zangu nyumbani watanionaje? Kwa bora na mimi niwe na mtu basi tunikae naye. Kwa mtu anakwenda sio kwamba amempenda. Anakwenda kwa sababu atafanyeje? Muda umekwenda, ngoja na mimi nikakae tu pale. Matokeo yake ndio hiyo kasheshe anayoikuta nyumbani.
Okay, unazungumziaje kwa vijana wenye umri mdogo lakini ukishangaa wameolewa na yaani wanawekwa ndani na mama wenye umri mkubwa? Hilo wimbi limekuwa kubwa sana kwenye nchi zetu hasa zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Nini maoni yako?
Kwanza niseme hivi, kwanza nikazungumza hiyo ni kama laana. Sawa. Kwa sababu kwa wewe kijana kwenda kuolewa na mtu mwenye umri wa sawa na mama yako. Umenielewa? Hiyo ni sawa na laana. Yaani ni sawa sawa tu na kwamba mama yuko hapo kumchukua mama yako. Umenielewa? Afu unafanya mambo yako yote pale. Umenielewa? Ile ni laana. Yule ni mtu mzima. Unawezaje kwenda kumvua nguo mtu mzima kama yule?
Kwanza hilo jambo lipo au halipo?
Yapo mengi tu. Mengi tu yapo.
Hapa Kawe vipi? Hamna hizo habari.
Brothers, tunaishi kwenye jamii.
Yeah.
Mambo yapo, lakini huwezi kufuatilia mambo ya mtu. Unaona kama yalivyo, yes, unaacha.
Personal issues.
Lakini unajua kabisa hili jambo sio sawa.
Mtazamaji, ndio maana tulifunga safari kuja kwa mwanandoa, miongoni mwa wanandoa ambao wamedumu na ndoa zao sana. Kaka Yona bwana, mimi nakushukuru sana. Tunaheshimu muda wako sana. Tunaheshimu ulichokiongea na mtazamaji nafikiri amepata kitu. Kijana umepata kitu na wazee nafikiri wanajivunia kwa ulichokiongea kwa sababu wewe bado ni mtu wa .com, sio mzee kivile, sio mzee.
Yeah.
Kwa hiyo na wazee wanaona kwamba mzee mwenzao, mzee Abihudi alirithisha kitu ambacho ni endelevu na jamii itajivuna, itajifunza kwa hicho ambacho umekielezea mbele ya jamii kabisa. Basi tukushukuru sana.
Sawa. Aisee, nashukuru sana na Mungu awabariki. Karibuni tena na tena.
Asante. E bana, hii Kale na Sasa tunafunga hapa, tunatoka hapa, tunaendelea na mambo mengine bwana. Umemsikia Bwana Yona ameongea kutoka hapa Kawe. Nafikiri vijana mna kitu cha kujifunza.